Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Jumuiya ya Vijana CUF mkoa wa Dar es Salaam imemchukulia na kumkabidhi fomu ya kugombea urais kwa tiketi ya chama hicho mwenyekiti wao Profesa Ibrahim Lipumba. Katibu wa Vijana CUF Salim Muslim alimkabidhi Lipumba fomu hiyo kwa niaba ya wenzake akisema wana imani kubwa na mwenyekiti wao katika kupambana na Rais John Magufuli.
Kwa wanachama wengine wenye nia ya kuchukua fomu kuweza kuchukua fomu. Sasa vijana wameona kwamba muda unakwenda na kurugenzi ya uchaguzi imetueleza kuwa ndani ya chama mwisho wa kurejesha fomu ni kesho tarehe 24. Kwa hiyo wamenichukulia fomu. Kwanza nawashukuru kwa kufanya hivi, lakini pili, kwa maelezo mlioyaeleza na hoja mnazozijenga, nilidhani kama mungekuwa na miaka 40 ningewarudishia fomu hiyo nyie wenyewe mjaze, kwa sababu hoja mnazo. Ndugu zangu, nchi yetu na hususan vijana wa nchi yetu, nyie ndio mnaojua matatizo makubwa yanayotukabili. Mpaka vijana mmeanzisha msamiati mpya, haukuwepo kabla ya 2015. Msamiati wa vyuma vimekaza. Sasa unapoambiwa kwenye takwimu kwamba Tanzania ni nchi yenye kipato, tena hivi sasa mzunguko wa fedha umekuwa mgumu zaidi, biashara zinafungwa, idadi ya kampuni mpya zinazoanzishwa katika nchi yetu zinapungua mwaka hadi mwaka. Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa linasema hapana, hizo takwimu zenu mnazosema uchumi unakuwa kwa 7% sio sahihi. Wao wanasema kwamba uchumi huu unakuwa kwa 5%, 5.4%. Na mwaka huu wanasema kwamba uchumi wetu 2020 utakuwa kwa 2.5%. Kwa hiyo vijana, mnapotoa wito wa mimi kuja kuchukua fomu, najua mna sababu za kimsingi. Ajira haipatikani, inakuwa ajira ndio hivyo hivyo, kubeba mashati unauza, hata watu hawahitaji. Wakati mwingine unapita kwenye gari unamwona mtu ana michezo michezo hivi, anataka kukuuzia. Sasa ya Rabbil Alamin, mimi miaka 60 hii na kitu unataka kuniuzia, nitaenda kuichezea wapi? Anasema utampelekea mjukuu. Kijana anasema kabisa kwamba siku nzima hii sijauza hata kitu, basi hata unitupie hiyo 2000 nikapate chakula. Hali ya maisha ni ngumu, tusijidanganye kwamba hali ni nzuri. Hali ya maisha ni ngumu. Kwa hiyo ikiwa chama chetu cha CUF, na hii nazungumza sasa kama mwenyekiti kidogo hapa, ikiwa chama cha CUF kitapata ridhaa ya kuongoza nchi, jambo la kwanza tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa nini tunahitaji kuunda serikali ya umoja wa kitaifa? Haya ni matatizo yetu sisi sote. Lazima tuwashirikishe watu wote kwenye serikali ili tuweze kujenga mifumo ya kuweza kuyatatua matatizo yanayowakabili Watanzania. Mchakato wa kupata katiba mpya Ambao haukumalizika 2015. Katika miaka hii mitano umewekwa kando kabisa. Ndugu zangu, ujenzi wa demokrasia ni nyenzo ya maendeleo. Wengine wanadhani demokrasia ni kero, inazuia maendeleo. Hii mikutano ya hadhara, tupisheni hapa kazi tu. Hapana, sisi tunasema hapa haki tu. Lazima tujenge mfumo wa demokrasia, usitegemee mtu.
Subscribe Mwananchi Digital.